Mzee wa tabasamu, huyu ndo mkombozi wa wanyonge, wengine watawadanganya, maana yuko nanyi asubuhi, jioni, mchana na usiku. Kijana huyu kati ya hao wagombea walioko hapa ndo kijana pekee anayeishi Rorya, na ndiye anajua shida za wakina mama, wajane, wasiojiweza, mayatima. Ndiye kijana pekee anayejua changamoto za wizi wa ng'ombe Ikoma, kwa sababu anaishi wapi? Rorya. Huyu hajaja na basi wala kwa gari aina yoyote, anaishi hapa. Usi wa kwenu. Huyu ndo kijana pekee mwekezaji ndani ya wilaya ya Rorya kati ya wagombea ambao wako hapa. Huyu ndiye mwenye taaluma inayoendana na nyinyi. Wengine wamesema injinia, wengine uhasibu. Uhasibu unakusaidia nini sasa hivi mwanangu? Huyu ana elimu ya maendeleo ya jamii. Nyewe mnahitaji nini? Si maendeleo? Mnahitaji nini? Mwenye elimu hiyo ni mimi peke yangu kati ya wagombea walioko hapa. Lakini ndugu zangu, mimi ndiye mgombea ninaye ajili, sio niliyeajiriwa, ninaye ajili. Maana yake na utafuta ubunge, sio kwamba natafuta ajira kwenye ubunge. Mwelewe vizuri, sitafuti ajira kwenye ubunge. Kuna watu wanatafuta ajira. Ubunge sio cheo cha ajira. Utasikia mwingine anakuambia nimniache, nimekula nimesaza mkia nimalizie. Miaka 5 demokrasia. Sasa mkia umebakizwa, ukishamaliza utatukumbuka? Si utatuangamiza? Msidanganywe na wanasiasa. Hapa anazungumza kiongozi, na kiongozi ishara yake ya kwanza fimbo. Kuna mwenye fimbo kama mimi? Hata Musa alikuwa na fimbo. Huyo kiongozi alipofika kwenye bahari akaulizwa na yeye mkononi, nina fimbo. CCM oye! Sasa kama mwana maendeleo, acha niwaambie, bungeni hatuendi kwa uzoefu. Ndio maana wanaingia wabunge wapya, wanaenda wabunge wenye ajenda. Msiambiwe kwamba nina uzoefu bungeni, hakuna cha uzoefu. Tunaenda na ajenda. Ukishaenda na ajenda wananchi wako, unaijengea hoja ili ipate majibu ya kuwasaidia wananchi. Mwenye ajenda Nyihita. Huyu kilichomshawishi sasa kuja kugombea ubunge ni kutaka kuleta mapinduzi ya kiuchumi kwa wananchi wa Rorya. Mmeambiwa hapa na mgombea mojawapo kwamba Rorya ni wilaya maskini. Sasa mwenye njia za kuondoa maskini kijana wenu hapa ndiye anajua shida zenu. Sasa na watoaje kwenye umaskini? Nina fursa ngapi? 4. Kupitia kilimo, ufugaji, uchimbaji madini na ufugaji.
Dakika moja.
Kwenye kilimo wanaikoma, nyewe wenyewe ni shahidi. Ndiye kijana aliyetembea humu anahubiri kilimo biashara, akitembea na mazao 6. Huwezi kuwaongoza watu usiowajua. Huyu anaishi Rorya, anajua changamoto zao. Huyu ndiye mgombea pekee aliyewekeza Rorya na anayechangia mapato ya ndani ya serikali Rorya. Tunahitaji kwenda na wabunge wenye ajenda. Nami nina ajenda. Lakini ndugu zangu niwaambie, ndiye mwenye taaluma pekee ya maendeleo ya jamii kati ya wagombea ambao wako hapa. Kwa taaluma yangu ni ya maendeleo, na Rorya mnachokihitaji ni maendeleo. Bungeni tunaenda kwa ajenda. Alafu kijana aliyesimama hapa ni mzoefu bungeni. 2018 kulikuwa na changamoto sana kwenye taasisi za fedha, mpaka inatungwa sheria namba 10 ya mwaka 2018. Mimi ndio niliisimamia nikiwa napambana na Simbachawene akiwa ndiye aliyekuwa kwenye kamati ya fedha kule bungeni. Nimepambana naye, sheria ile ikapita, watu wakanufaika, huduma wanaendelea kupata. Sasa hili jembe zinatosha mpaka chenchi inabaki. Nini sasa kimenituma nikagombea ubunge? Kikubwa kilichonisukuma ndugu zangu na mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuja kuondoa mipasuko na changamoto za kisiasa ndani ya Rorya. Tusipoungana, tusiposema lugha moja, hakuna maendeleo. Huyo ndio kijana pekee asiyekuwa na makundi anayeweza kuyaunganisha makundi yote.
Jambo la pili ni kuinua uchumi wa wananchi wa Rorya. Tumeitwa maskini, tumeitwa wanyonge, imetosha. Sasa hivi sisi sio wanyonge katika jina la Yesu. Aliyesimama mbele yenu anaitwa Nyihita Wilfred Nyihita. Sikia sifa zake za msingi. Moja, ndiye mgombea pekee anayeishi Rorya, wengine wote wamekuja kwa basi. Ndio ukweli. Huyu ndiye mgombea pekee anayejua changamoto zenu kwa sababu anaishi na nyinyi. Utawezaje kuongoza watu usioishi nao? Hata Musa ili awapige Wafilisti, ili ampige Farao, aliishi ndani ya nyumba ya Farao, alafu baadaye akamshughulikia. Sasa na mimi naishi Rorya, najua changamoto zenu. Alafu katika hao wote walioketi hapo, umesikia elimu zao? Mimi ndiye mgombea pekee niliyosomea maendeleo ya jamii. Na nyinyi changamoto zenu ni maendeleo, si ndio changamoto? Mimi ndiye mgombea pekee nayetoa ajira kwa vijana na wanawake. Sasa mimi siji kutafuta ubunge kama ajira. Wengine wanatafuta ubunge kama ajira. Ubunge sio cheo cha ajira. Ubunge ni kuja kushughulika na matatizo ya watu. Mimi ndo na uwezo huo, kwa sababu mimi ndo naajiri, siajiriwi. Mimi naajiri. Mimi ndiye peke yangu ninayechangia mapato ya ndani kwenye halmashauri yetu ya Rorya. Waulize wagombea ambao wako hapa kama yupo. Mtoto wa nyumba maskini, mtoto huyu leo amepambana, amefanikiwa, amewekeza nyumbani. Mjifikirie tu, mtoto maskini, maana yake ubongo wake uko timamu kwa kiwango cha juu. Kuna maneno ya Mungu yanasema, watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa. Tunataka kiongozi aliyejaliwa maarifa. Huyo ndiye suluhisho la changamoto za Rorya. Kwa nini nimeamua kugombea? Nina mambo ya msingi matatu, lakini nitazungumza mawili. Jambo la kwanza kabisa, nyewe wenyewe mnajua siasa ya Rorya imetugawa. Inahitaji mtu wa kutuunganisha, kijana pekee asiyeutaja ukabila wala udini wala ukoo, ndio mimi niliyesimama mbele yenu. Kijana huyu ataiunganisha Rorya. Hatuwezi kuzungumza maendeleo kama hatuna umoja. Hatuwezi kuzungumza tuinue watu kiuchumi kama hatuna umoja. Jambo la kwanza naloshughulika nalo ni kuhakikisha naiunganisha Rorya moja isiyokuwa na ukabila. Ndiye mimi peke yangu, ndugu zangu, ambaye nina uzoefu mkubwa kuliko wengine wote wagombea walioko hapa bungeni. Nimetetea taasisi za kifedha kwa muda wa miaka 6, wakati Bureau Exchange inafungwa na taasisi zingine zote zitakiwa zifungwe. Mimi ndio nilikuwa nakaa na kamati ya fedha bungeni, tunajadili mikakati, michakato, mpaka leo ikatungwa sheria namba 10 ya mwaka 2018, sheria ya microfinance. Ndio huyu. Kwa hiyo mnatuma kijana ambaye amekuwa kwenye taasisi za fedha, nimekuwa kiongozi wa kitaifa. Leo nishindwe kuwatetea kina mama kuinuka kiuchumi, leo nishindwe kuwatetea vijana, leo nishindwe kuwatetea wazee. Ajenda aliyenazo huyu hapa aliyoko mbele yenu. Ndugu zangu, nataka niwaambie kwa nini nimeamua kugombea nafasi hii. Jambo la kwanza lililonisukuma ni jambo la kuiunganisha Rorya iwe moja. Tunajua Rorya imegawanywa na siasa za Rorya. Tunataka kijana makini, mtu makini anayeweza kuiunganisha Rorya, na huyo si mwingine ni Nyihita Wilfred Nyihita. Hatuwezi kuleta maendeleo kukiwa kuna mpasuko, ila kwenye muunganiko kuna maendeleo, kwenye umoja kuna maendeleo. Ndiye huyu kijana anayeweza kuiunganisha Rorya. Huyu kijana, sababu ya pili ni kuleta mapinduzi ya kiuchumi kwa wanarorya. Kila mtu akisema sema Rorya maskini, watu wa Rorya maskini. Sasa njia za kututoa kwenye umaskini wanazo? Huyu ndiye ana hizo njia.
Njia ya kwanza nitahakikisha kupitia kilimo. Nyewe wenyewe mnajua, kabla na nikiwa sio mbunge, ndugu zangu, nimepita nikihamasisha kilimo biashara, na hata hapa nimeweka shamba darasa. Ukienda sekondari pale nimeweka shamba darasa, ukishuka pale Bukwe sasa hivi imeshabeba alizeti isiyoliwa na ndege. Hii ni kutaka kuinua uchumi wa watu wangu. Kilimo cha mbaazi, kilimo cha dengu, kilimo cha mahindi, na nimeleta mazao ambayo nina uhakika na soko lake. Ndugu zangu, miundombinu ndio inafuata fursa. Ili tupate miundombinu iliyo mizuri, lazima tusitengeneze fursa. Hizi ni fursa. Nyie ni wafugaji, naomba niwaambie, huyu kijana na mahusiano mema na wadau wa mifugo. Nitahakikisha na waunganisha na wadau wa mifugo ili muweze kupata mbegu bora ya ng'ombe.